Soni, kikweli hili tukio tangu nimezaliwa na kuliona jua sijai kuliona. Hivi unajua yule mtoto amepotea tu kwa kama upepo.
Alafu wewe unapata moyo wa kusema tuendelee. Mimi naona bora turudi tu nyumbani.
Usiseme hivyo Soni. Tambua nimeshakwambia tangu mwanzo kwamba safari ya mafanikio haikosi changamoto. Na ili ufanikiwe lazima ukabiliane na hizo changamoto. Kwa unataka kukata tamaa ovyo ovyo, kila muda tunazungumzia kukata tamaa, kila muda tunazungumzia kukata tamaa. Unanikatisha tamaa na mimi.
Sio kwa changamoto hizo unazozungumzia wewe. Yaani mtoto amepotea mbele yetu hivi vuka kapotea afu unasema tuendelee kung'ang'ania. Mimi nitarudi nyumbani bwana.
Sasa nisikilize. Hapo ulipo au hapa tulipo tushapoteza ramani yote. Mimi ukiniambia nitafute barabara ya kurudi nyumbani siijui. Na kitu kingine, tusifeli kwa sababu ya yule mtoto kupotea. Sawa? Inawezekana pia hii ni njia ya kukaribia mafanikio. Sijui umenielewa eh? Tukaze, ni mwiko kukata tamaa.
Tuendelee kukaza? Ah, tunakazaje? Hatujui sehemu tunapoenda, sehemu tulipotoka, yani sasa hizi tupo katikati.
Dogo, samani njoo.
Wewe unamwicha wewe mtoto unamjua? Au unataka naye apotee? Eh?
Soni, sio kila mtu ni mbaya. Huenda akawa ni mwema kwetu na akatufungua akatueleza kidogo. Unajua watoto huwa sio waongo. Anaweza akatuambia ukweli kuhusu mzee Kagezi, mwacha tumsikilize.
Ah, dogo shaba.
Samani mdogo wangu, sisi ni wageni kwenye hiki kijiji. Ila tumekuja tu tumeanza kukutana na vitu vya ajabu ajabu. Na hisi wewe ni mwenyeji. Na kuna watu wanajaribu kututisha kuhusu mzee Kagezi. Wewe unamjua?
We koma kabisa ni. Usitaje hilo jina hata kidogo. Hivi wewe unavyozani kwenye hiki kijiji nani amjui mzee Kagezi? Yaani hata mtoto mdogo asiyekuwa na meno anamjua mzee Kagezi. Asa nyie jichanganyeni hivyo hivyo yani. Akiwatia kwenye mikono yake amtoki salama yani.
Umesikia alivyoongea? Tujichanganye, tusitoke salama. Na mimi uhai wangu naupenda.
Naomba nisikilize. Wewe umekuwa mtu wa kunikatisha tamaa kwenye hii safari. Na umeshakiuka makubaliano ambayo tulikubaliana tukiwa nyumbani. Sasa basi, kila safari lazima iwe na shujaa. Mimi najitolea kuwa shujaa wa hii safari. Kama unataka nifate, kama hutaki rudi nyumbani.
Masala, mbona umerudi peke yako wakati umeondoka na mdogo wako?
Ndio mama.
Yeye umemwacha wapi?
Ah, mama sio tena tulikuwa tumeenda shambani. Sasa wakati wa kurudi huku kuna sehemu hivi tumefika sasa, kama amebaki pale naenda ndege, mimi nimetembea kufika huko nashangaa mpaka sasa hajafika.
Daskitu, kiukweli leo sikuwa na bahati. Maana nimeenda sijapata chochote kile, hata ndege mtoto.
Unaanza kuwa mvivu eh? Sijazoea mingi kutuma unirudie mikono mitupu hapa. Nishazoea naletea kanga ama kwale. Iweje leo umerudi mikono mitupu? Unaanza kunizoea?
Nisamee Daskitu, siku nyingine nikienda nitarudi hata na mnyama yoyote au ndege. Ila kuna watu nimewaona, na watu wanavyoonekana kwenye hiki kijiji ni wageni.
Kwani usingewapiga manati ya wao na ukawaua ukaniletea?
Sikuwapiga kwa sababu wale ni watu. Mimi unanituma nikaue tu wanyama au ndege.
Unataka kupingana na mimi? Sasa nakuamuru, utakapoona popote pale wapige manati.
Sawa Daskitu. Shikamoo mama.
We Adimu, ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwenye harakati za mawindo.
Kwa nini unapenda kutembea peke yako?
Hali ya kuwa unajua hali ya kijijini kwetu jinsi ilivyo.
Mama, sikuenda kwa amri yangu. Nilienda kwa amri ya wale wale tunaoheshimu.
Aha. Basi sawa mwanangu, nenda kachukue chakula ule.
Mama, hivi unafikiri haya maisha tutaishi mpaka lini? Mimi nimechoka. Yaani haya maisha tunaishi kama kunguru. Maisha ya kunyanyaswa, kupelekeshwa, kutumikishwa. Mimi mama, mimi nimechoka bwana.
Mwanangu, naomba tuendelee kuishi hivi hivi. Naomba muendelee kuwasikiliza hao watu. Nahofia mtoto wangu nisije nikawapoteza kama nilivyompoteza baba yenu. Na kuomba mwanangu, sio sisi tu, watu wote kijijini hapa wanafanya kuwatii wale watu. Tafadhali na kuomba,
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Lakini mimi nimechoka.
naomba mwanangu nisikilize, mimi ni mama yako.
Sikitu, kauli tuliyokuwa tunaisubiri tayari imeshatoka.
Inasemaje?
Imesema kwamba tuwajaribu wale watu kama ni watu wa kawaida ama wana nguvu za ziada. Ila kwa sasa hatutatumia nguvu kubwa, tutaanza na nguvu ndogo.
Sawa.
Na kuamuru, nenda katekeleze nilichokuagiza.
Sawa, nimekuelewa.
Loni, mpaka sasa hivi tushapoteza ramani ya nyumbani. Sijui unafikiria nini.
Mimi sifikirii kurudi nyumbani. Nafikiria kusonga mbele ili nikipate kilichonileta. Alafu mimi si mwepesi kukata tamaa kama wewe. Na ningejua toka mwanzo nisingekubali kuongozana na wewe. Ana vitisho kidogo tu ushaanza kukata tamaa.
Ah, mimi najua mpango wako wewe si tufe tukaishie wote huko, si ndio? Alafu unanipa moyo kwamba tusikate tamaa, tuendelee kutafuta tunachokitafuta ambao tushakikosa kabisa.
Wala hatujakikosa. Sema wewe una moyo wa kike. Unawahi kuvunjika moyo mapema sana. Nakumbuka hata kitu tulichokifata kina thamani kwetu. Huwezi pata kitu cha thamani pasipo kutumia jasho. Na jasho lenyewe ndio hili linalomwagika. Wewe kidogo tu turudi nyumbani, ndo nini sasa? Mimi nishakupa ruhusa. Kama unarudi nyumbani, wewe rudi. Ila mimi siwezi kurudi nyumbani mpaka nifanikiwe kupata kilichonileta.
Sawa, ila mimi sidhani kama tulipanga kwamba tuachane, kwamba wewe uende mimi nirudi. Kumeshakucha.
Mmefuata nini huku? Rudini mpotoka. Ondokeni! Ondokeni!
Ndugu yangu Mtamwa, hiyo leo nimekaa nimefikiria sana. Ukiangalia hali ya kijijini na jinsi tunavyoishi inanitia simanzi sana. Hivi nafikiri mwanangu, tutaendelea kuishi haya maisha mpaka lini?
Maisha ya kuishi kumsujudia mtu, hatuwezi kufanya kitu mpaka yeye sometimes anatupelekesha, anatumikisha. Mimi naona kabisa haya maisha sio mwanangu. Hatuwezi kuendelea kuishi hivi. Ni kitu ambacho sio sawa kabisa mwanangu. Au unasemaje?
Hamna mtu anayependa haya maisha na hamna mtu anayependa kufa kwenye haya maisha.
Hicho unachokifanya madhara yake unayajua? Labda tu nikwambie, hicho unachokifanya kitakuja kugharimu maisha yako. Na usifikiri kila unalolifanya au unaloongea sisi hatuyasikii, tunayasikia. Kazi unayofanya mshahara wake utaupata.
Si nilikwambia ndugu yangu, hawa watu wanasikia tunachokiongea chote.
Kama maisha yenu haya, bwana niondoke zangu mwanangu. Mimi siwezi kuendelea kukaa kwenye hiki kijiji. Kijiji yani mwanangu tunaishi kwa kupelekeshana kama hivi, kunyanyasika na chini ya watu. Hatuwezi tukafanya kitu mpaka wao wenyewe ndo wakubali. Sasa angalia sasa mpaka tunafuatiliana kama hivi sasa mambo gani? Yaani mimi nafanya jambo tayari kule wanaangalia nini sasa? Mwanangu mimi naondoka. Kama unaogopa kufu na unaogopa wao baridi, lakini mimi naondoka.
Kuwa makini.
Mwanangu, mimi nachokushauri rudi tu nyumbani, kwa sababu hicho unachokitafuta kinaweza kupoteza uhai wako, na wengi walikuja kukitafuta lakini waliishia kupotea.
Mama, naomba msaada wako, maana unavyoniona hivi sijui hata njia ya kwenda nyumbani. Na tulikuwa wawili mimi na ndugu yangu, ila tumepotezana njiani. Naomba unisaidie mama yangu.
Mwanangu, mimi siwezi kukusaidia. Kama nikikusaidia wewe utanisababisha matatizo kwenye familia yangu. Hivyo basi, naomba utafute njia ya kurudi nyumbani.
Naomba unisaidie dada yangu, maana unavyoniona sijui hata njia ya kuelekea nyumbani. Nimebaki nikizunguka tu.
Unataka kuniambia mpaka sasa hivi hamjafanikiwa?
Sio kufanikiwa tu, pia tumekutana na majanga ambayo hata si tumepotezana. Sijui ndugu yangu yuko wapi, na mimi nimebaki tu nikizunguka tu, yani sielewi hata njia ya kwenda nyumbani, sielewi ni sehemu gani. Naomba msaada wako.
Pole sana, ila mtu pekee aliyebaki kukusaidia ni mimi. Nifuate.